Baada ya mkutano wa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, jaji mkuu Bi Martha Koome, Rais Daktari William Ruto na mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Anne Waiguru, Wakenya wengi walidhania labda huenda kukatokea suluhu, lakini tu punde baada ya mkutano ule kuna ruling ama uamuzi ulitolewa na mahakama, alafu tena executive ikiongozwa na rais ikaanza tena kurusha madongo. Kwa hiyo mkutano ule ulikuwa ni formality.
Nadhani ilikuwa ni mkutano mzuri kwa sababu ilikuwa ni muhimu jaji mkuu ajieleze. Kujieleza kwake ni kwamba sheria inasema hivi ya kwamba mimi ndo jaji mkuu, lakini huwa haangalii ama hata ashiria uamuzi wa mahakimu wengine. Kwa hivyo jaji mkuu haruhusiwi kisheria kuchukua simu na kumwambia hakimu ile sheria kuhusu mambo ya nyumba na mambo ya askari polisi wetu kwenda Haiti, nataka useme hivi ama uamuzi wako hivi, hata alifanya hilo, na haruhusiwi kufanya hivyo. Rais pia haruhusiwi kumwita jaji mkuu kumwambia mambo ya kesi hizi ambazo ziko pale ambazo tuna interest ama tunao ukaribu wake, ni kwamba tunataka iende hivi. Kwa hivyo mkutano huo sidhani ulijadili mambo ya kesi ambazo zinahusu serikali. Pili, nataka kuambia hivi, wewe kama mwananchi wa kawaida ukishtaki serikali, serikali mbele ya mahakama inajibu mashtaka hayo kama mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo legal personality ama ule ubinafsi wa mtu aliyeshtakiwa akawa kwamba jaji hata mwangalia, hata angalia yule aliyeshtakiwa kama hii ni serikali, kwa hivyo acha niwe kidogo makini na haki zake nimpendelee. Hivyo serikali ikienda mahakamani kama imeshtakiwa, lazima ijimudu kama mwananchi wa kawaida, ichukue mawakili wazuri na pia ifanye ile research, uchunguzi wa vile itakavyojimudu. Otherwise inaweza kupoteza kesi na pia ikashinda kesi. Ndio sababu haki za serikali kama imeshtakiwa ni sawa na haki za mwananchi mbele ya koti yoyote ile ama mahakama yoyote. Hivyo basi kama kutakuwa na jopo badala ya mahakama ambapo mwananchi wa kawaida hawezi muita hakimu mkuu kumwambia sasa sisi na kesi ya shamba ningependa iende mrengo fulani. Hivyo basi serikali pia haina ruhusa ya kumuita jaji mkuu kando pembeni na kumwambia kuna kesi zangu pale ama kesi zetu, kwa hivyo tuamulie hivi. Hilo haliwezekani. Kwa hivyo haiwezekani kwamba mahakama itakuwa na ruhusa, serikali kuu itakuwa na ruhusa ya kumtafuta jaji mkuu na kuwa na uwiano fulani kwa vile kesi itakavyoendeshwa. Hilo haliwezekani. Haki ya kila mtu na pia ya serikali ni moja ambayo sheria lazima ifuate. Mahakimu pia watatenda kazi yao kulingana na vile utakavyojipendekeza kule kujieleza mbele ya mahakama. Leta ushahidi, ujieleze, sheria inasema namna ndio kigezo ambacho kitatumiwa. Lakini katika uwiano na utendakazi kila mtu aelewe kazi ya mwenzake. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kwamba wakutane ili mradi kwamba Bi Martha Koome ajieleze kwa rais hii sintofahamu inatoka vipi na ni vipi ambavyo utendakazi wa mahakama unafanywa. Lakini kutoka hapo hana ruhusa ya kuchukua simu kusema kwamba basi nimekutana na rais, majaji wangu ambao mnafanya kazi chini yangu, mkiona kesi dhidi ya serikali na waomba ama na washauri ama nawapa amri ya kwamba muwe na kupendelea serikali. Hilo hakulifanya, halitofanywa. Na pili ni kwamba hata akilifanya, jaji ambaye anafanya hiyo kesi anaweza kumkaidi hakimu mkuu. Kwa sababu gani? Ya kwamba hana ruhusa hiyo. Kwa hivyo hakuna mamlaka kama hayo. Ndio sababu kuona kwamba ijapokuwa kulikuwa na ule mkutano, maamuzi yakaenda dhidi ya serikali, kwa sababu jambo la kwamba aidha serikali ipendelee ama isipendelee, hilo halikuzungumzwa. Lakini pia serikali inaweza kuwa na jopo la kuweza kuwafahamisha mahakimu katika zile tunaweza colloquium ama masomo ambayo yanaendelea kila wakati, kila mwaka, kwa sababu tunao masomo kama hayo, aidha kama si ni mawakili ama majaji, wakaeleza kwamba katika utendakazi wenu kuna ile public interest. Public interest ni kwamba wananchi wanataka kwa maendeleo. Hasa kama unapima hilo, uangalia kwamba ndio si serikali, kila siku kutakuwa na serikali, Tunaweza kufidia mwananchi wa kawaida, ni mwananchi ndiye ambaye haizi kutufidia. Kwa hivyo mkipima hilo, mkumbuke kwamba hata kama tuna makosa, mturuhusu tunaenda kazi zetu katika hali ya vipimo, ili mradi kwamba mwishowe yule mwananchi, hata kama tunajenga barabara kwa mfano na tumeangusha nyumba ya mtu, usisitishe ujenzi wa barabara, kubali tu mwisho utatuambia tulipe gharama kumfidia yule mwananchi.